Naye mhubiri tata Paul Mackenzie na washukiwa wenzake mapema hii leo walizua rabsha nje ya mahakama ya Shanzu walipokuwa wakiwasilishwa. Mackenzie alidai kuwa maafisa wa usalama wamekuwa wakimnyanyasa na kumnyima uhuru wa kuzungumza na washukiwa wenzake. Hata hivyo, kesi hiyo iliendelea huku mawakili na washukiwa wakitaka mahakama kufutilia mbali mashtaka zaidi ya 190 yaliyowasilishwa dhidi yao, wakisema kuwa ni kinyume cha sheria. Mawakili James Mwoko na Wycliffe Makasembo wamesema kuwa mahakama kuu ya upeo zina mamlaka ya kusikiza mashtaka 12 pekee. Wanasema mashtaka dhidi ya washukiwa yanahusu mauaji na hivyo si haki kujumuisha mashtaka 190. Aidha, wanasema mashtaka hayaelezi jina, umri wa waathiriwa na mahali mauaji hayo yalipotekelezwa. Jaji wa mahakama kuu Mugure Thande amesema kuwa atatoa uamuzi wake mwezi Mei.